ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إخوة الإيمان، ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala inasema: ta'arraf kaifa tuhawilu hayataka kullaha ila ibadati Allahi jalla wa ala. Jifunze, jifahamishe vipi unaweza kuyabadilisha maisha yako yote kwa ujumla katika kuyafanyia ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo itakuwa khutba yangu insha Allahu ta'ala. Ni jinsi gani mimi na wewe tunaweza kuyabadilisha maisha yetu, tunaweza kuyageuza maisha yetu yawe maisha yetu kwa ujumla ni kumfanyia ibada Allah jalla fi'ala. Watu wengi wanafahamu ya kwamba ibada ni kuswali peke yake na kufunga peke yake na kutoa zaka pamoja na kuhiji, lakini vitu vingine vilivyosalia hakuna masala ya ibada ndani yake. Kwa hiyo leo ningependa tujifunze na kujifahamisha Ni vipi tunaweza kuyabadilisha maisha yetu kwa ujumla yawe ni ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, kullu nafasin min al-anfas, kila pumzi miongoni mwa pumzi za wanadamu, yambaghi an yusrafa fi ta'ati llahi, inampasa mwanadamu pumzi hizi azitumie katika kumfanyia ibada Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa dhak, ni jinsi gani linaweza kuwa jambo hilo? Ayabqa almar'u fi ibadatin fi sabahin wa fi almasa, je, anaweza kubaki mwanadamu katika ibada kuanzia kipindi cha asubuhi mpaka kipindi cha jioni? Aljawabu na'am, jawabu ndiyo, maana yake inawezekana. Maisha yote ya mwanadamu kuanzia asubuhi mpaka kuingia jioni yawe ni kwa ajili ya kumfanyia Allah ibada. Kaifa dhalik, vipi linaweza kuwa jambo hilo? Awalan, jambo la kwanza, bi an na'rifa ma'na al-ibada, tunatakiwa tujue, tunatakiwa tufahamu nini maana ya ibada. Baada ya kujua nini maana ya ibada, unaweza kupata jawabu ambalo tunalolitafuta kwenye hutuba yetu. Al-ibadatu ibada kullu ma yuhibbuhu Allahu, ni kila ambalo analolipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa yardahu, na kuliridhia, minal aqwali wal a'mali, kutokamana na maneno na kutokamana na vitendo, aldhahirati wal batina, yaliyokuwa ya dhahiri na yale yaliyokuwa yamefichika. Hii ndiyo maana ya ibada. Ibada ni kila ambalo analoliridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, yawe ni maneno utakayoyazungumza yakiwa yanamridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ibada. Viwe ni vitendo ambavyo utavifanya vikiwa vinamridhi Allah Jalla fi ula ni ibada. Na haya yote yanakuwa kwa upande wa dhahiri na kwa upande wa siri. Hata inna rasula sallallahu alayhi wasallam, mpaka ikafikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ja'ala qadaa ar-rajuli watarahu fi ahlihi sadaqa, amejalia mwanamume kupeleka matamanio yake kwenda kukidhi haja yake, kwenda kufanya tendo la ndoa na mke wake, sadaka ni sadaka. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na katika kumuendea mmoja wenu mke wake kwa ajili ya tendo la ndoa ni sadaka. Wakati ule umetoka ulikotoka, shahawa zako zimepanda juu, matamanio yako yamepanda juu, ukaona ya kwamba sifai matamanio yangu kuyapeleka kwa mwanamke ambaye siye halali yangu, ukaamua kufanya haraka ukarudi kwa mke wako kwa ajili ya kuja kukidhi matamanio yako na kuzitoa shahawa zako, umepata sadaka. Fataajaba sahabatu radhiyallahu anhu, wakashangaa masahaba radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wao. Waqalu ya Rasul Allah, wakasema ewe mtume wa Allah, yaqdi ahaduna shahawatahu, hivi mmoja wetu anakidhi shahawa zake?
Anamaliza matamanio yake, wayakunu lahu ajrun, na anakuwa na malipo katika kulifanya hilo. Qala, Mtume akasema, araaitum, je, munaonaje masahaba zangu, lau jaala dhalika fi haramin, lau matamanio yake yale engeyapeleka kwa mwanamke ambaye siyo halali yake, ni haramu kwake, ayakunu alaihi wizrun, je, engepata dhambi wakati anazini na mwanamke kama yule? Aljawabu naam, ndiyo ingepata dhambi mtu kama huyo. Fakadhalika, basi vile vile, idha jaalaha fi halalin, pindi matamanio yake akiyapeleka kwa mwanamke ambaye ni halali yake, ni mke ambaye kamuoa kwa ndoa ya halali, yakunu lahu biha ajrun, atakuwa kwa kulifanya tendo hilo amepata malipo, yani thawabu. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1006. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami', utaipata kwa nambari 2588. Idhan, hivyo basi, kullu ma taati wa kullu ma tad'a, kila lile ambalo unaloliendea na lile unaloliacha, kullu ma tafaaluhu wa kullu ma la tafaaluhu, kila ambalo unalolifanya na ambalo hulifanyi. Idha dakhalat fihi niyatu saliha, pindi itakapoingia ndani yake nia iliyokuwa safi na nia iliyokuwa njema, swara ibadatan lillah, jambo hilo litakuwa ni ibada kwa ajili ya Allah jalla fi'ala. Qala Sheikhul Islam rahimahullah, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu, inni la amsiku ani dhikri ba'd alwaqti, hakika yangu mimi najizuia wakati fulani naacha kufanya dhikri. Huyu ni Ibn Taymiyyah, msikilize vizuri utaelewa. Anasema inni la amsiku ani dhikri ba'd alwaqti, hakika yangu mimi najizuia kufanya dhikri baadhi ya wakati fulani. Ijmaman li nafsi, nafsi yangu kwa ujumla naacha kufanya dhikri. Lengo lake ni nini? Liastaidda bidhalika lidhikri na akhara, ili niweze kujiandaa kwa kuacha kufanya dhikri kwa ajili ya dhikri nyingine. Ibn Taymiyyah rahimahullah, maneno haya ili uweze kuyafahamu, anasema kuna kipindi huwa anakaa kimya, haleti dhikri, haleti istighfar, haombi dua yoyote, kakaa kimya. Mwili wake kwa ujumla huwa umetulia na umepumzika. Lengo lake ni nini? Lengo lake anaupumzisha ule mwili wake ili uweze kupata nguvu ya kufanya dhikri nyingine na ibada nyingine. Ukifanya hili ndugu yangu ni ibada. Wakad thabata fil hadith, na hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yule ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, faliyakul khairan au liyasmut, na aseme mambo ya kheri, kama hana basi anyamaze. Ina maana ya kwamba ikiwa una maneno mazuri ya kumfurahisha Allah jalla fi'ula, unapokuwa na wenzako yazungumze. Lakini ikiwa hauna maneno hayo mazuri kwa wale wenzako, basi watakiwa unyamaze. Lengo la kunyamaza, usije ukazungumza na hakuna haja ya kuzungumza, ukateleza ukazungumza maneno ya kumkasirisha Allah jalla fi'ula. Kwa hiyo unapokuwa umejizuia ukanyamaza wakati hauna maneno ya kheri, pia ni ibada, waandikiwa thawabu kwa Allah jalla fi'ula. Ndio leo ukiangalia kuna watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wanakuwa na kunyamaza kwa muda mrefu sana. Hauwezi kuzungumza kama hauna haja ya kuzungumza. Mtu huyu ananyamaza kabla hajazungumza. Kama kuna haja ya kuzungumza, anaamua kuyatafakari na kuyafikiria yale yanayotakiwa kuzungumzwa, isijekuwa ndani yake kuna yale ambayo yatamkasirisha Allah jalla fi'ala. Kaangalia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kayapokea Imamu Bukhari, utayapata kwa nambari 6138. Muslim kayapokea kwa nambari 47. Sheikh Albani ameyasahihisha fi sahihi Targhib, utayapata kwa nambari 2566. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, wa inna an-nauma yakunu ibadatan, na hakika pia kulala kunakuwa ni ibada. Watu watashangaa sana leo, lakini napenda kuwafahamisha watu ibada siyo kuswali, siyo kufunga, siyo kutoa zaka, siyo kwenda hija peke yake. Kuna masala ukiyafanya uko ndani ya ibada. Kwa hiyo kulala vile vile kunaweza kuwa ni ibada. Vipi? Idha nawaita inda almanami, ni pindi unapotiania wakati wako wa kulala, antataqawa bidhalika, ili uweze kupata nguvu kwa kulala kwako, ala sa'i fil ardi, kwa lengo la kuja kupata nguvu kuweza kuzunguka kwenye ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, litalabi rizqi alhalali, ni kwa ajili ya kutafuta riziki ya halali, linafsika, kwa ajili ya nafsi yako, waliman taulu, na wale ambao unaowasimamia waliokuzunguka, akiwepo mke wako, wakiwepo wanao na ndugu zako kadhalika. Unapoamua wacha nikalale nikapumzike, lengo langu niweze kupata nguvu baada ya kupumzika, nikatafute riziki ya halali kwa ajili ya nafsi yangu na kwa ajili ya watoto wangu na kwa ajili ya mke wangu na ndugu zangu, fahiya ibada, hiyo ni ibada. Wakadhalika, na vile vile litataqawa ala ibadati llahi jalla wa ala, lengo lako kwenda kupumzika ni kwa ajili ya kuleta nguvu ili uweze kufanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fanaumuka ibadatun lillah, kulala kwako kutakuwa ni ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano leo kuna watu ambao wanapomaliza kuswali swala ya Isha hawahitaji vikao na watu, wanakimbia nyumbani. Lengo la kukimbilia nyumbani kwanza ni kwa ajili ya kwenda kutangamana na familia yake, kwa sababu tangu asubuhi ametoka kwenda kuwatafutia riziki, hajakutana na familia yake kwa kipindi kirefu, akaamua baada ya swala ya Isha, wacha nikakae na familia yangu. Pili, akaamua kulala mapema, lengo lake ni kwa ajili ya kuweza kuiwahi swalati subhi. Siyo ibada hiyo. Lakini leo kuna watu baada salati al-isha wanapomaliza kuswali wanakaa vikao ambavyo havina faida. Ukizunguka utawakuta maskani wamekaa, wanatia stori, wanapiga porojo, wanasengenya, wanazungumza umbea. Baada ya hapo swalati subhi kwake inakuwa ni paa, haioni kabisa. Hapo ukilifanya jambo hilo pia itakuwa unapata dhambi, ndugu yangu katika imani. Wakati thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, innamal a'malu binniyat, hakika si vinginevyo, kila amali ya mwanadamu anayoifanya inakwenda kwa nia. Ikiwa nia yako ni nzuri juu ya lile jambo unalolifanya, basi itakuwa ni ibada. Lakini ikiwa nia yako ni mbaya kwa lile unalolifanya, itakuwa moja kwa moja unamuasi Allah jalla fi'ala. Kaangalia maneno haya yamepokewa na Imamu Bukhari na vile vile kayapokea Imamu Muslim. Kwa Imamu Bukhari ni hadithi nambari 1 kwake yeye, Na kwa Imamu Muslim ni hadithi ya 1097. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 10. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, faman qasada bi'amalihi manfa'atan dunyawiyatan, yule ambaye atakusudia kwa amali yake anayoifanya ni kwa ajili ya dunia ambayo yupo ndani yake, lam yanal illa tilka almanfa'a, hawezi kupata isipokuwa ni faida hiyo ya kidunia. Walau kana ibada, walau lile atakalolifanya likiwa pia ni la ibada. Labda nikupe mfano, unaswali wewe, lakini kuswali kwako ni lengo kuwafahamisha watu ya kwamba wewe ni mcha Mungu, wewe unamwabudu Allah jalla fi ula. Ndugu yangu katika iman, kwa kupitia kuwaonyesha watu ibada yako kwamba wewe ni mcha Mungu, hakuna malipo mbele ya Allah ambayo utayapata, bali faida utakayoipata ni kusifiwa na wanadamu katika dunia ya kwamba fulani, mashallah ni mcha Mungu, lakini katika moyo wewe unajua si mcha Mungu. Kwa hiyo ukiangalia ni amali ambayo Allah ashatuambia wa aqimu salata wa atu zaka, lakini ukiangaliwa nia yako siyo safi kwenye kuifanya ile ibada, maana hiyo Mwenyezi Mungu Jalla fi ula hatokupa thawabu kwa sababu ya nia yako chafu. Leo ni wangapi ambao wenye kutoa zaka? Ni wengi sana wanatoa zaka, lakini mbele ya Allah Jalla fi ula watu hao watakwenda kuingia ndani ya moto wa Allah Jalla fi ula. Kwa nini? Wakati ule wanaulizwa mali yenu mumeifanyia nini? Wataanza kusema ya Allah, mali yetu tumewaangalia mayatima, wajane, mafukara, maskini, tukaweza kuwapa misaada. Allah atawaambia ni waongo nyinyi, mulitoa mali yenu ili watu wawaone ya kwamba mna pesa nyingi, mshaonekana duniani. Leo hakuna chochote, moto wa jahannam ndio huo. Unaona hapa? Kwa hiyo hata kama jambo ni la ibada kweli, nia yako ikiwa ya kidunia hauwezi kupata thawabu. Ndiyo hapa anasema fala thawaba lahu alaiha, hatokuwa na thawabu juu ya jambo lake kama hilo. Waman qasada biamalihi taqarruba ila Allah, na yule ambaye atakusudia amali yake ni kutafuta ukaribu na Allah subhanahu wa ta'ala, wabtighaa mardatihi, na kutafuta radhi za Allah jalla fi ula, nala min amalihi almathubata wal ajr, atapata kutokamana na tendo lake lile thawabu na ujra kutoka kwa Allah jalla fi ula. Walau kana amalan adiya, hata kama ni kitendo cha kawaida ambacho leo twakijua, kal akli, kama mfano wa kula. Ukila ikiwa unatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wakati unakula unapata thawabu. Subhanallah. Washurubi, na kunywa vile vile, ikiwa unakunywa kwa kutafuta radhi za Allah na kujiweka karibu na Allah jalla fi ula, wallahi unapata thawabu. Wanaumi waljimaa, na kulala pamoja na kufanya tendo la ndoa na mke wako. Sisi wanadamu tunataka nini? Kila jambo unalolifanya ikiwa unatafuta radhi za Allah ni ibada. Inakuwaje leo kunapatikana watu wanaingia ndani ya moto wa Jahannam? Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, akluka wa shurbuka, kula kwako na kunywa kwako, yakunu ibadatan lillah, kunakuwa ni ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kalamuka wa samtuka, kuzungumza kwako na kunyamaza kwako, yakunu ibadatan lillah, kunakuwa ni ibada kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Falhayatu kulluha tusrafu lillah, maisha yote kwa ujumla yanayofanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa min ajli llah wa fi tariqi llah jalla wa ala, na yanafanywa dhumuni na lengo ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na katika njia ya Allah jalla fi ula. Yote haya yatakuwa ni ibada. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, wazawaju min alibadat, na jambo la kuoa ni miongoni mwa ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wengi wanaona jambo la kuoa ni jambo la kwenda kukidhi matamanio yake na mahitaji yake, kwa sababu ni starehe yake mwanadamu, basi anaona linamuhusu yeye kama yeye. Hapana, jambo la ndoa ni miongoni mwa ibada. Idha dakhalat fihi niyatu saliha, pindi itakapoingia kuoa kwako nia njema. Jaala Allahu min kulli shay'in zawjayn, amejalia Mwenyezi Mungu katika kila kitu kuna kike na kiume. Minal jamad, kutokamana na vitu ambavyo havina uhai. Kama wewe na mimi hatuwezi kutofautisha vitu ambavyo havina uhai, milima, majabali, kwamba kuna kike na kiume, lakini Allah jalla fi ula analifahamu hilo. Wa minan nabat, na kutokamana na mimea pia kuna kike na kiume. Wa minal hayawani wal hasharat, na kutokamana na wanyama na wadudu. Wa minal anasi, na kutokamana na sisi wanadamu kuna kike na kiume. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun. Allahu akbar. Allah anasema kutokamana na kila kitu kwenye ulimwengu tumeumba kike na kiume ili mpate kukumbuka kwamba Allah yuko. Kwa hiyo kila unachokiona kwenye ulimwengu kipo kike na kiume. Fa idha nawa al-insanu bizawaj, pindi anapotia mwanadamu nia ya kutaka kuoa, an yunfidha sunnatan nabawiyya, lengo anataka kutekeleza na kutimiza sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fahadha yakunu ibadatan lillah, hili litakuwa ni ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti katika hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, wa atazawaju nisa, na ninaoa wanawake. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, yule ambaye ataamua kujitenga na sunna yangu na mwenendo wangu, basi sio miongoni mwangu, sio katika mimi. Wewe ambaye ukasema ya kwamba mimi sioi, mimi nitaishi miaka yote, lengo langu sitaki kuoa, wewe umejitenga na mafundisho na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno Mtume aliyasema wakati gani? Walikuja watu watatu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipokuja hawakumpata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakampata Mama Aisha radhiyallahu anha. Wakamuuliza Mama Aisha, kaifa kana khuluqu nabii sallallahu alayhi wasallam, vipi zimekuwa tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam? Mama Aisha akawajibu kwa ufupi zaidi, akawaambia kana khuluquhu alquran, tabia zake Mtume zilikuwa ni Quran. Yale yote mazuri unayoona ndani ya Quran ni tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yale yote ambayo ni machafu ndani ya Quran Mtume kajiweka mbali, siyo tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mmoja akasema, mimi nitasimama usiku mzima, kila siku itakuwa nafanya ibada. Mwingine akasema, mimi nitafunga mwaka mzima. Mwingine akasema, na mimi sitooa kabisa. Lengo lao hawa mabwana waliona amali zao ni chache zaidi ukilinganisha na amali za nani?
Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati Mtume amesamehewa dhambi zilizopita na dhambi zinazokuja, vipi Mtume anafanya ibada kiasi hichi? Wale mabwana wakaondoka wakenda zao. Mtume alipoingia nyumbani kwake kwa Aisha, akaelezwa na mama Aisha, jaa fulanun wa fulanun wa fulani, wamesema moja mbili tatu. Mtume aliwafata kwenye majumba yao, hakukaa kuwaita, aliwafata akamuuliza, wewe ulisema hivi na hivi, wewe ulisema hivi na hivi, na wewe ulisema hivi na hivi. Wakasema ndiyo ya Rasulallah, na hawakusema kwa lengo baya. Lengo lao mtu hataki kuoa kwa ajili ya mwanamke atamshughulisha ili ibada yake itakuwa chache, ni bora asioe kabisa, ili yeye kila siku ni mtu wa ibada tu, kila siku mtu wa ibada. Na yule mwingine ambaye kwamba anasema mimi nitafunga milele, lengo lake ili aweze kujiepusha na kila aina ya anasa. Kwa sababu gani? Asaumu junna, saumu ni kinga. Sheikh, tuelewana vizuri Sheikh? Yule mwingine anasema mimi nitasimama usiku kila siku ibada tu, ibada, sitokuwa na time ya kupumzika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mimi ndiyo mcha Mungu wenu, kati yenu nyinyi hakuna mcha Mungu kunishinda mimi mtume wenu Muhammad. Na mimi nafunga, na kuna siku ninakula, kuna siku naswali, kuna siku nalala, na mimi naoa wanawake, na yule ambaye hatokuwa na hamu ya kufata sunna yangu si miongoni mwangu, sio katika mimi. Kwa hiyo unapooa ndugu yangu katika imani, ikawa nia yako unaunga mkono sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ibada. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 63, afwan 1063. Muslim kaipokea kwa nambari 1401. Sheikh Albani amesahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5572. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, idha nawa al-insanu, pindi anapotiania mwanadamu, ayuifa nafsahu bizawaj, ili aweze kuilinda na kuihifadhi nafsi yake kwa kupitia ndoa. Yani nia yako wewe unailinda nafsi yako usiweze kwenda kwenye tupu ya haramu, lengo lako ni hilo. Wa antaifa bihi wahidatun min banati almuslimin, na ili uweze kumlinda na kumuhifadhi binti mmoja miongoni mwa mabinti wa Kiislamu, ukaamua wacha na huyu nimlinde katika ndoa yangu, katika kumuoa. Wa an yarzuqahu Allahu alwalada saliha, na nia yako na lengo lako ili Allah akupe mtoto mwema. Wayanwi an yuhasila fi baitihi, na ananuia ili apate kwenye nyumba yake, man tuinuhu ala ta'ati llah, yule ambaye atamsaidia kuifanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yukathira al-umma, na ili aweze kuujaza ummati Muhammad katika kuzaa. Fahadha kulluhu yakunu ibadatan lillah, haya yote yatakuwa ni ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad thabata fil hadith qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, imethibiti kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, innaka, hakika yako wewe Muislamu, lan tunfika nafaqatan, hauwezi kutoa chakula chochote, tabtaghi biha wajha Allah, wakati wa kutoa kwako kile chakula unatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, illa ujirta alaiha, isipokuwa utalipwa thawabu juu ya tendo ulilolifanya. Chakula chochote, jambo lolote la kheri ambalo unalolifanya kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakupa ujra, Allah anakupa malipo. Hata ma taj'alu fi fami imra'atik, mpaka ile tonge ambayo unaomlisha mke wako ni sadaqa. Subhanallah, subhanallah. Sadaka hii ni kwa wanandoa, sio kwa wenye vimada. Sheikh, kuna watu wana micharuko pembeni, kuna watu wana wanawake wa kuzini nao pembeni. Tonge ile ambayo utakayomlisha ukidai ni tonge ya mahaba, unapata dhambi.
Lakini mimi na wewe ambao tulokuwa na wake tumeoa, ukakaa leo ukasema wacha nimlishe mke wangu, ukafinyanga tonge, ukaamua kumtumbukiza ndani ya mdomo wake kimapenzi na kimahaba, unapata malipo kwa Allah jalla fi'ala. Tunataka nini sisi? Haya, jiulize we mzee wangu, mwisho kumlisha mke wako ni lini? Wewe kijana mwenzangu, jiulize, mke ambaye ulomuoa lini ulimlisha chakula ukamwambia my honey, my sweetheart, my banana, sio kwamba leo acha hebu kula tonge yangu hii. Lini ulimlisha? Ikiwa unaona haya nje kutembea naye kumshika mkono, utamlisha chakula? Na sijui hili jambo huwa linakuwaje, mimi wala nishangaza sana. Yaani mke mpaka kwenda kumuoa inamaanisha ya kwamba kuna sababu zilokupelekea mpaka umuoe yule mwanamke. Maana yake yule ndo keki yako, ndio kila kitu chako. Vipi waona haya nje kumshika mkono, kutembea naye? Wewe uko mbele, mke yuko nyuma. Tena unamwambia fanya haraka, fanya upesi. Na hasa anapokuwa tayari ile shepu yake imepotea. Nikisema hivi sijui kama mnanielewa. Wanawake ndugu zangu katika imani wako nambari 3 tu. Hakuna namba ya 4 hapo. Namba ya kwanza vijana wanayokufa nao ni figure 8. Hiyo ndo maana yake. Piga ua. Kijana anamwangalia huyu nilompenda mchumba wangu ni figure 8. Maana yake juu kifua kiasi, hapa pana mwanya, alafu chini usiseme, mzigo ndo upo. Vijana wengi wanakufa katika hali hiyo. Nambari ya pili ni figure 6. Ni yule ambaye kifua chake kidogo alafu chini kuna mzigo. Hiyo ndo namba ambayo watu wanayokufa nayo nyingine. Lakini namba wanayoikimbia vijana wengi ni figure 9. Wajua ni mwili wa nani huo? Ni mwili wa simba. Simba huku mbele ni, alafu huku nyuma mwembamba. Sasa maana yake huku juu kumejaa, alafu huku chini kumepigwa pasi. Sasa na wewe ndo mke ulompenda kama ni figure 9. Yaani unaona ukitembea yeye ndo bonsa, wewe sio bonsa. Si ulimpenda mwenyewe? Sasa wapenzi katika imani, yule mke wako ndani ya nyumba ukaamua kumlisha chakula ni sadaka. Huu ndio Uislamu, Sheikh. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 56, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3082. Ikhwata al-iman, namaliza hutuba yangu. Fa inna kathiran min almuslimin, hakika ya wengi miongoni mwa Waislamu, yaishuna ma yaishun, wanaishi kadiri wanavyoishi, minal a'wami fi hadhihi alhaya, ndani ya miaka katika huu hai wa duniani. Wala yati fi khatiri alwahidi minhum, na wala haiingii kwenye akili ya mmoja miongoni mwa watu hao, an yakula, kusema maneno haya, alhamdulillahi ala ni'mati alislam, sifa njema zote zirudi kwa Mwenyezi Mungu juu ya neema ya Uislamu. Hujui kama Uislamu ni neema ya li'annahu la ya'udduha ni'ma. Kwa sababu gani hawezi kurudisha shukurani hiyo kwa Allah? Ni kwa sababu ule Uislamu hata hauhesabu kama yeye ni neema kwake. Wa huwa la ya'rifuha ni'matan aslan, na wala hajui kama Uislamu ni neema. Vipi atasema alhamdulillah ala ni'mati alislam? Ikhwata aliman, ndugu zangu katika imani, inna Allaha astafaka, Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe, waja'alaka minal muslimin, na akakufanya wewe ni miongoni mwa Waislamu. Fahadha a'zamu fadlin, hii ni fadhila kubwa, tafaddala bihi alaik, Allah ameiweka juu yako we mwanadamu. Fahmadillaha alayhi, rudisha shukurani juu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia neema hiyo. Hata yazidaka minhu, mpaka akuzidishie Allah kwenye neema uliyokuwa nayo. Wa hata yuthabbitaka ala alislami, na mpaka Allah akupe msimamo na umadhubuti juu ya Uislamu uliokuwa nao.
Hata talqa wajhahu, mpaka ukutane na Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa hali ya kuwa ni Muislamu. Fa inna an-nasa yadhillun, hakika ya watu wanapotea ndugu zangu katika imani. Kad yadhillu almar'u fi siyaqi almauti, hakika wakati mwingine mtu anapotea, anakuwa kafiri, anakuwa ni asi, mwisho karibia anataka kufa. Fakad thabata fil hadith, namaliza hadithi yangu ya mwisho hii. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, fa inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu nyinyi wanadamu, hakika ya mmoja wenu nyinyi Waislamu, la ya'malu bi'amali ahli aljanna, hakika atakwenda kuyafanya matendo ya watu wa peponi. Atakuwa anasali, anafanya kheri mbalimbali, anafanya ibada ya kila aina, mambo ambayo yatampeleka kwenye pepo ya Allah jalla fi ula. Hata la yakunu bainaha wa bainahu illa dhiraa, mpaka itakuwa baina yake yeye na pepo hakuna umbali wake isipokuwa ni dhiraa moja tu ya kuingia ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayasbiqu alayhi alkitab, kitamtangulia baada ya hapo kitabu. Kila mmoja anapokuwa yuko ndani ya tumbo la mama yake, kuna mambo manne huwa anaandikiwa na Allah jalla fi ula. Huwa anatumwa Jibrilu alayhi salam au anatumwa malak, anakwenda kwa mama yule kumwandikia mtoto yule ambaye yuko ndani ya tumbo la mama yake mambo manne. Awalan ajaluhu, kwanza siku yake ya kufa. Pili, ataandikiwa rizquhu, ataandikiwa riziki yake mwanadamu yule. Tatu, shaqiyun. Nne, saidun, ataandikiwa huyu mtu ima ni mwema hapa duniani au atakuwa ni muovu. Haya mambo manne mimi na wewe tuliandikiwa tukiwa ndani ya matumbo ya mama zetu. Allah ndio mwenye kujua siku gani utakufa. Allah ndio mwenye kujua kiwango cha riziki alichokuwekea. Hata ukahangaika, ukaiba, ukaua, ukanyang'anya, Allah ndo anajua riziki yako aliyoiweka. Lakini pia Allah ashakuandikia wewe utakuwa ni muovu ama utakuwa mwema kwenye hii dunia. Sasa leo mtu ameyafanya matendo ya peponi mpaka yeye na pepo ni dhiraa moja tu kuingia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha kinamtangulia kitabu. Kama aliandikiwa ni mtu muovu katika tumbo la mama yake, tayari kitabu kinamtangulia, anaanza kuwa muovu mtu kama yule. Fayamalu biamali ahli an-nar, ataanza kuyafanya matendo ya watu wa motoni. Fayadkhulu an-nara, na ataingia motoni mtu huyo. Allah atuepushe na masala haya. Ndiyo maana hapa mwanadamu unatakiwa urudishe shukurani kwa Allah juu ya neema ya Uislamu. Hebu angalia ndugu yangu katika imani, miaka yote wamfanyia ibada Allah jalla fi'ala, mpaka imefika labda bado mwaka mmoja kuondoka duniani, mwezi mmoja, wiki moja, unakwenda kuyafanya mambo ya kumuudhi Allah jalla fi'ala. Pengine unakwenda kufanya shirki ambayo yukhrijuka anil islam, inakutoa ndani ya Uislam, fatakunu kafira, unakuwa ni kafiri. Wallahi unakufa hali ya kuwa unakwenda ndani ya moto milele. Wapenzi katika imani, hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 7454, Muslim kaipokea kwa nambari 2643. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, maisha yote kwa ujumla tunayoishi ndani ya dunia ya Allah yanatakiwa yawe ni ibada. Kwa sababu gani? Hii pumzi mimi na wewe ambayo twapumulia, wallahi Allah atakwenda kutuuliza. Thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, kisha mtakwenda kuulizwa siku hiyo ya Kiyama kutokamana na neema hii ya pumzi. Allah atakwenda kutuuliza. Leo nakupa mfano mmoja. Angalia yule mtu ambaye hali yake iko mbaya, amepelekwa akalazwa ICU. Mtu kama yule, kila siku ya Mungu kuna kiasi cha pesa kunahesabiwa.
Hata akiwa ni mwezi mmoja, waweza kushangaa mamilioni ya pesa anakwenda kuyatoa baada ya kupona, kwa sababu alikuwa anapumulia pumzi ya wenyewe. Leo mimi na wewe tushajiuliza, hii pumzi ambayo mimi napumua, alafu naenda kumuasi Allah jalla fi ula, nazini mimi, nala riba, nanywa pombe, nafanya kila aina ya machafu, hali ya kuwa napumulia pumzi za Allah. Hal saalta nafsak, ushaiuliza nafsi yako hata siku moja kwamba Allah hatakwenda kukuuliza juu ya pumzi hiyo? Umar anasema, lau annana idha mitna turikna, lau sisi wanadamu tutakapokufa tutaachwa, hakuna hisabu, hakuna chochote, hakuna masali. Lakana almautu raha, haya mauti yangekuwa ni raha, ala kulli hayyin, kwa kila aliyekuwa hai. Mtu engeua, akanyang'anya, akazini, akijua ni kifa habari imefanya nini, imekwisha. Walakinana idha mitna bu'ithna, lakini tunapokufa tutakwenda kufufuliwa. Wanusala an kulli shay, tutakwenda ulizwa kila kitu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma lil khulafai al-arba منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.